Waliosema ustaa gharama bwana hawajakosea. Tunaona mastaa mbalimbali nchi mbalimbali, mastaa wakituonyesha kwamba wanavyoishi kwa gharama na kutumia vitu kwa gharama. Kama kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, msanii Diamond Platnumz amenunua magari ya gharama. Kuna gari aina kama Cadillac, kuna Rolls Royce. Hiyo inamkuza msanii na inamfanya msanii aonekane kabisa kwamba thamani yake ni kubwa na ni juu zaidi. E bana, kutoka nchini Marekani msanii Jason Derulo naye ameonyesha jeuri ya kile kinachoelezewa kwamba ustaa gharama. Ameonekana akiwepo saluni akiwa ananyoa nywele zake na kuweka wazi gharama alizotumia kwa ajili ya kutengeneza nywele zake na muonekano wake kama unavyomuona katika video hapo. Ameweka wazi na kuposti gharama alizotumia kutengeneza nywele zake ni USD 1500 ambayo kwa Tanzania ni sawasawa na milioni 3,400,000 ya Kitanzania. Hiyo katengeneza nywele tu, yani kaingia saluni kafanyiwa masuala ya nywele, katengeneza nywele, zimeoshwa vizuri, zimewekwa vizuri, zimekatwa vizuri, hivyo yani ametumia milioni 3,400,000. E bana, hiyo inapelekea kumfanya msanii aonekane wa thamani na kukuza brandi yake zaidi na zaidi. Sisi kama Digital Magazine tumeona tukuletee kihabari hichi cha moto ambacho kidogo kidogo ambacho wasanii wanaonyesha jeuri zao za kutumia pesa. Unajua wasanii wengine mara wanunue vitu vikubwa, si majumba manini, wengine wanatumia gharama kwa vitu vidogo sana ambavyo mwingine huwezi ukawaza kwamba nitengeneze nywele kwa kutumia gharama milioni 3,400,000. Ni swala ambalo kwa mwingine huwezi ukafanya, lakini mastaa wanafanya kitu ambacho wewe huwezi kukifikiria. E bane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.